Hali wa taarifa ni kweli msiba umetokea siku ya jana asubuhi. Mchezaji wetu wa timu ya vijana, mimi ni kapteni kwa jina anakwenda Mohamed Banda, ameweza kufariki baada ya kutokea ajali ya kugongana kichwa na mchezaji mwenzake wakati wakiwa mazoezini. Kwa hiyo tukiwa katika haraka za kumwaisha hospitali ili aweze kupatiwa matibabu na huduma zingine ziendelee, ndipo mauti ukamfika.
Sawa. Mpaka sasa utaratibu wa mazishi upoje, ama kauli kamili ya familia na ndugu wengine ipoje?
Utaratibu wa mazishi mpaka hivi tunavyozungumza tumeshampumzisha mwenzetu katika nyumba yake ya milele, na taratibu za mazishi zimeendeshwa na klabu pamoja na kushirikiana na wanandugu pia. Kwa mpaka hivi tunavyozungumza tumeshampumzisha mwenzetu, kwa hiyo kila kitu kimeenda kama kilivyopangwa. Yeah.
Hali ya wachezaji kwa ujumla ipoje, ikiwemo na jamaa ambaye ndiye aliyotokea ajali yeye pamoja na maana kwamba yule mtu ambaye alikuwa amegongana naye, hali yake binafsi yeye ipoje sambamba na wachezaji kama wachezaji kwa ujumla?
Hali yake yule inaendelea vizuri na amekuwa na sintofahamu baada ya kutokea hilo tukio. Kama unavyodhani ni watu ambao walikuwa wanacheza, ni watu marafiki wa karibu, walikuwa wanacheza pamoja, na ukizingatia tukio limetokea kwa mwenzake baada ya kugongana naye, kwa hiyo lazima mtu uwe katika hali ambayo ya sintofahamu, lakini yupo katika chini ya wataalamu wa afya na madaktari wa timu wanaweza kumweka sawa, na imani atarudi katika hali yake ya kawaida na kuweza kuendelea na mazoezi na mechi zingine ambazo ziko mbele yetu.
Na mkiwa kama miongoni mwa watu tunaamini kwamba viongozi wa klabu ya Singida Big Stars, mna kauli gani katika mazishi ama mna nini ambalo mnaweza mkaongea kwa ndugu na jamaa ambao wamekutwa na msiba huu?
Ndugu na wasii wawe watulivu, wawe wavumilivu katika kipindi hichi kigumu, na sisi kama klabu ya Singida Big Stars tunawaahidi kuwa pamoja katika bega kwa bega katika kipindi hichi kigumu ambacho wao wanapitia, kwani pia hata sisi msiba umetugusa pia, kwa sababu ni kijana wetu na tulikuwa tuna matarajio yake naye makubwa sana, kwani ni kapteni, ni kiongozi mzuri, alikuwa anaongoza timu ya vijana. Kwa hiyo tulikuwa tuna matarajio naye makubwa sana. Kwa hiyo tunawasihi ndugu wavumilie katika kipindi hichi kigumu, wawe watulivu, kila kitu kitakaa sawa. Mungu amefanya kazi yake, basi Mungu hapaswi kulaumiwa, kwani Mungu anapopanga la kwake, basi tunachofanya sisi ni kutekeleza tu. Kwa hiyo wanandugu watulie, wawe wavumilivu katika kipindi kigumu, tuko pamoja nao na hatuwezi kuwaacha.
Kwenye klabu ya Singida Big Stars pengo lake ni lipi Mohamed Banda, ama vipi ambavyo mtaweza kuja kumkumbuka?
Mohamed Banda pengo lake haliwezi kuzibika kwa sababu ni mchezaji wa aina, alikuwa ni mchezaji wa aina yake, yaani ni mchezaji ambaye ni full package. Ni mchezaji ambaye anaweza akaperform namba nyingi, isipokuwa alichaguliwa kuwa kapteni, lakini ni mchezaji kiraka. Kwa hiyo tulikuwa nasema kwamba tulikuwa tuna matarajio naye makubwa sana, na tulikuwa tuko katika mazungumzo ya kuweza kumpandisha katika timu ya wakubwa, yani katika timu ya Singida Big Stars ambayo inashiriki ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo bahati mbaya Mungu naye ameweza kupanga jambo lake. Kwa hiyo nilichokupasa ni kuweza kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu hakosei. Kwa hiyo tunasema Mungu hachelewi na wala hawai. Yeah.
Neno lako ni lipi la mwisho kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wamekumbwa na msiba huu?
Ndugu jamaa na marafiki, na wapa pole na Mungu awe nao katika kipindi hichi kigumu ambacho wao wanapitia. Tuko pamoja sote, msiba ni wa kwetu. Kwa hiyo ni tuombeane uzima, kila kitu kiende kama kilivyopangwa, basi na mambo mengine yaendelee. Kuna mechi ligi kuu pia, vijana nao wana mechi katika ligi ya vijana. Kwa hiyo tupumzike, tumuombe Mungu, turudi katika hali ya kawaida, kila kitu kiende kama kilivyo.
Yes, bana, hiyo ni ilikuwa sauti ya moja ya viongozi kutoka kwenye klabu ya Singida Big Stars, ambapo tulikuwa tunazungumza kuhusiana na swala zima la msiba ambao umeweza kutokea siku ya jana. Kama ulivyoweza kusikia kwamba klabu ya Singida Big Stars imeweza kumpoteza mchezaji wake ambaye ni captain ambaye anafahamika kwa jina la Mohamed Banda, Ni mmoja wa wachezaji kutoka kwenye timu ya vijana chini ya miaka 17. Mpaka sasa kama ulivyoweza kusikia maneno ya kiongozi huyo kwamba taratibu za mazishi tayari zimeshaweza kufanyika, na mpaka muda huu unapoweza kutazama hii video, kwa maana kwamba wamesharudi kutoka makaburini. Kiongozi ameweza kuzungumza mengi ambayo yanahusiana na Mohamed Banda, na kubwa zaidi amesema kwamba Mohamed Banda ni mmoja wa wachezaji ambao pengo lake haliwezi kuzibika kwa sababu kwamba alikuwa ni mchezaji pekee ambaye kwao ni kama kiongozi, na ndio maana waliweza kumpa cheo wa captain. Na kubwa zaidi aliweza kuzungumzia kuhusiana na mazingira kamili ya tukio lilivyoweza kutokea. Kama ulikuwa ufahamu ya kwamba tukio liliweza kutokea siku ya jana, siku ya tarehe 19 mazoezini, muda wa asubuhi, ambapo walikuwa wanafanya mazoezi. Kwa kilichotokea kwamba Mohamed Banda na mwenzake walikuwa wanawania mpira wa juu na wakaweza kugongana kichwa. Baada ya kuungana kichwani, Mohamed Banda aliweza kuanguka, kupoteza fahamu, na haraka haraka ama upesi upesi taratibu za kumsaidia ziliweza kufanyika, na baadaye waliweza kumchukua na kuweza kumkimbiza hospitali. Na kama unavyofahamu kwamba Mungu anapokuwa amepanga lake hakuna binadamu ambaye anaweza akapinga. Mungu alishapanga kwamba siku za Mohamed Banda zimeshawadia, kama sio zimesha kutimia. Mwisho wa siku ndo hivyo tena, mauti yakaweza kumchukua. Kwa hiyo Mohamed Banda aliweza kufariki ama amefariki wakati wakiwa wanapigania kuweza kurudisha uhai wake, kama unavyoweza kwenye picha hapo, kama unavyoweza kuona kwenye video yetu, picha tofauti ambazo zilikuwa zinaonesha swala zoezi zima la mazishi kama lilivyoweza kufanyika mwanzoni kabisa. Unaweza kuona kwamba hao ni vijana wenzake wa kutoka kwenye timu ya Singida Big Stars, timu ya vijana hiyo ikiwa ameshika jeneza kutoka kwenye gari tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kumpumzisha mchezaji mwenzao ama kapteni wao ama mwenzao kutoka kwenye klabu ya Singida Big Stars. Na hilo ni basi ama hiyo ni gari wa aina ya Noah, ambapo ikiwa imezungukwa na wachezaji wa Singida Big Stars, wengi wao ni vijana wakiwa wamevalia jezi ya rangi ya njano hiyo sambamba na rangi ya blue. Hao ni vijana wa Singida Big Stars tayari kabisa kwa ajili ya kumsindikiza mwenzao. Na picha nyingine inavyoweza kuona ni jezi namba 9 ambayo imeshikwa na vijana wawili hao wakishinikiza kwamba hiyo ndo namba ya marehemu ambaye ni Mohamed Banda, wakiwa wanaonyesha sura zao zina huzuni kweli kweli, wakimaanisha kwamba kitendo ambacho kimetokea ndo hivyo tu, kwamba hawana jinsi, lakini ingekuwa wanaweza kumwomba Mungu wasingeweza kumwomba design hiyo Mungu amchukue. Lakini na wao binadamu wanafahamu ya kwamba kilolote ambalo Mungu anakuwa ameliumba mwisho wa siku lazima alichukue. Hizo ni sura za vijana kutoka kwenye timu ya Singida Big Stars zikiwa zina simanzi kwelikweli kwa ajili ya kumsindikiza mwenzao. Na picha nyingine inaonyesha hapo ni nyumbani kwa marehemu, nyumbani kwa Mohamed Banda. Tayari zoezi la kumchukua ama kuchukua mwili wa marehemu kumpeleka mazishini tayari. Na picha zingine zinaonyesha wameshafika makaburini tayari kabisa, zoezi la kumsindikiza ndugu yao mwenzao, mchezaji mwenzao kwenye nyumba ya milele imeshafanyika. Mimi ambaye nimekuletea taarifa hii ni presenter kutoka kwenye YouTube channel ya Nyundo TV. Kitu cha msingi ama kitu pekee ambacho nikusihi, ukiwa kama binadamu, ukiwa kama moja ya watu ambao wanafahamu nini maana ya kuumbwa, bila shaka utakuwa unafahamu nini maana ya kuumbwa, na yote aliyeumbwa lazima kwa Mungu atarejea. Mungu anasema kullu nafsi dhaikatul mauti, kwa maana kwamba chochote chenye kuishi basi lazima kitakuwa na mwisho. Kitu cha msingi na kitu cha pekee ni kusihi tu tuweze kumwombea ndugu yetu mwenzetu Mohamed Banda, Mungu aweze kumpa, Mungu aweze kumpumzisha ama Mungu aweze kumpunguzia adhabu ya kaburi. Tumwombee, na lingine zaidi ni kuweza kuiombea familia ya marehemu, Mungu aweze kuwapa subira zaidi kuhusiana na hiki kitu ambacho kimetokea. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama umetazama hii video halafu huja subscribe, usiache kusubscribe, na kama utakuwa na lolote ambalo unaweza ukashare na sisi ama ukaongea na sisi, unaweza ukaacha kama comment kwa chini hapo, na ikihitajika tuijibu, bila shaka tutaijibu. Na kubwa zaidi, si mbaya kama utaweza kutoa lambilambi yako japo ya maneno kusema kile kitu ambacho umeguswa kuhusiana na msiba huu. Angusha comment yako kwa chini.